Wetu wa nne Uhuru Kenyatta, huyo ni mzee, amefanya kazi, ameretire. Ile kazi yote Uhuru alifanya ya health mumeharibu, ile kazi alifanya ya education mumeharibu. Mbona wewe Rais William Ruto unatuma huyu Sudi na huyu Murkomen kutukana Uhuru Kenyatta? Wewe kama ni mwanaume, si utukane Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe
Wewe nani alikutuma hiyo wakati wa campaigns za 2022?
kufanya nini? No, sisi
Kwa sababu ulikuwa unaongea sana kuhusu Uhuru Kenyatta, kuhusu Raila Odinga.
tulikuwa na shida zetu, tulikuwa na shida zetu na siasa yetu, na sisi tumekubali makosa yetu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu William Ruto ni mtu si mtu mzuri na atatuhangaisha.
Naam. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa amewatuma.
Anasema Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia ya kwamba huyu Ruto mkichagua mtakuwa na shida, na vile Uhuru alisema imekuwa. Unasikia? Sisi kwa sababu tulikuwa huyu Ruto ametuconfuse, ametuchanganya kupitia Biblia. Tulikuwa tunakemea Uhuru Kenyatta kwa sababu tuliona ya kwamba anaumiza huyu William Ruto bure. Kama tungesikiza Uhuru Kenyatta hatungekuwa kwa hii shimo, lakini tunasema makosa kufanya si mbaya, mbaya ni kurudia. Tutarekebisha. Uhuru Kenyatta pole, tungesikiza wewe na mimi. Sasa nataka kuambia jamii yangu ya mlima vile Uhuru Kenyatta alimwambia, na mimi namwambia sasa kama kiongozi wenu, mwachane na huyu jamaa. Kwa bahati mbaya akirudi tena mtalia, kwa sababu hataki sisi mema na ile anatupangia ni mbaya, lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni tutang'ang'ana na Wakenya wengine na tutakubali, lakini sisi tumejishika sikio katika mlima. Kiongozi wa mlima akiongea tena, never again shall we ever disagree with our leader. Because Uhuru Kenyatta had warned us.
Wewe ndiye kingpin wa Mount Kenya.
Mimi sijui, lakini wananisikiza na mimi naambia, nikiweko saa hii niko na nafasi hii, vile Uhuru Kenyatta alimwambia mwachane na mambo ya William Ruto, mimi pia namwambia tafadhali mwachane na huyu mtu. Kwa bahati mbaya akirudi, sisi kama jamii tumeisha, hatutakii mema, anatupangia mabaya. Na mimi nataka kuambia jamii yetu
So mimi anakusikiza kwa hiyo anasema haya ni machungu ya kutolewa kwa kiti.
bana, si mimi nianza kuongea hata nikiwa kwa kiti. Kwani nimeongea ni kama nimetolewa? Niliongea nikiwa ndani. Kuna siku niliongea Nyandarua nikasema mimi naona giza. Nikasema mimi nikiangalia naona giza kwa mbali. Watu wamekuja kujua nilikuwa nimeona. Nilikuwa nimeona giza. Huyu mtu nilimuona vile anatupeleka, nikajua alitutumia tumfikishe pahali alikuwa anaenda. Alafu atumie hiyo kiti kuhangaisha sisi kama jamii. Kwa hivyo sisi lazima tujihadhari. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Meru, mtu yeyote anakuja kumwambia mfuate huyu William Ruto, huyo ndi adui ya jamii yetu.
Okay.
Kwa hivyo hawa wabunge mwambie hawa wakae huko kwake ama waende huko Rift Valley, wasikuje kutuletea maneno, kwa sababu ile tumepitia na ile ambaye tumeona, lazima tujihadhari.
Mheshimiwa Mugambi Rindikiri wa Buuri anasema Gachagua is a serious tribalist, selfish and corrupt. Ask him what development initiative did he initiate in Meru for the 2 years he was in power. We supported wholeheartedly until we discovered he was only using us for his selfish interests. Na alisema kwamba ulichukua barabara zake mbili ambazo mlikuwa mmeitisha mkuu kwa kamati ya barabara, mkuu wa bunge.
Mimi sipeani barabara, hiyo ni mambo ya waziri. Pesa inapitishwa katika National Assembly. Kazi ya naibu wa rais ni kumsaidia rais. Kazi yote ya maendeleo inafanywa na bunge na rais. Sasa huyu, sikia, huyu sasa ni ile watu Ruto wanatumia.
Anasema ulidivert.
Hiyo lugha ni ile ya Ruto. Lugha ya Ruto ni kusema Rigathi Gachagua is a tribalist. Sasa huyu anasema mimi ni tribalist. Hii 72 positions imepeanwa kwa jamii moja. Ningetaka kuuliza hiyo mheshimiwa ya Buuri, Meru imepewa nini? 72 positions rais amepeana kwao. Lakini nyinyi kwa sababu naketi na rais pale, amemweka kwa kichwa narrative ya kusema Rigathi Gachagua kwa sababu anatetea watu ya mlima ni tribalist. Hiyo barabara ataje ni gani? Aseme ilitolewa Meru ikapelekwa hapa. Ni ile tu mambo wako nayo, kwa sababu wanachukua kitu ya rais wanakula, wanajikinga naye. Na mimi nauliza hizo barabara vile nilitoka ni mwezi 7, si achukue arudishe pahali ilikuwa. Ni nini ameleta Meru tangu nitoke hapo bure? Nini amefanyia watu ya bure tangu nitoke? Rais amezunguka juzi, ameenda pale Kianjai, amesema atafungua soko. Na nilisikia ukimuuliza hiyo swali akasema iko.
Nimeuliza Kianjai, hakuna kitu. Watu wamefurushwa pale Mekidori, watu wamefurushwa, hakuna kitu naendelea. Hii maneno yote rais amekuja juzi, hakuna kitu.